Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bana, bado ni Yanga Day, si ndio? Shamra shamra zinaendelea, lakini hapa nje bado kuna mashabiki ambao wao wamejitolea kuishabikia timu yao na mapema sana wameshawasili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata ile burudani ambayo wanaitegemea kutoka kwa timu yao. Brother, inakuaje?
Fresh, mambo vipi baba?
Shwari.
Shwari.
Mapema sana bwana.
Mapema kama unavyoona hali halisi yenyewe, kama unavyoona wananchi wanaanza kuchomoka katika pande zote za Dar es Salaam yani. Yani ndio tunaelekeza kabisa kwamba yani Yanga ni timu ya wananchi.
Kitu gani hasa kimekusukuma kuja mapema hii kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa?
Kwa sababu mara nyingi huwa tunapowahi kufika hapa uwanjani kunakuwa na changamoto, endapo sometime watu wanaweza wakawa wengi tukaanza kusukumana sukumana milangoni hapa, matokeo yako kuvunja mageti. Kwa hiyo leo tumeamua kuja mapema ili mali ile hali ambayo isiweze kujitokeza tena.
Matumaini yako nini sasa kwenye mchezo wa leo? Kaizer kwa mara ya kwanza unakwenda kucheza naye, haujawahi kucheza naye mahali popote pale, lakini kwenye wiki ya mwananchi unapata fursa ya kucheza naye. Unadhani itakuwa inatoa taswira gani kwa timu yako kuelekea kwenye msimu unaokuja?
Hatua ya kwanza sisi tunachoenda kukiangalia kwamba namna ya usajili wetu ambao tulivyokuwa tumeusajili, namna gani sehemu ambazo tulizokuwa tumeboresha kulia na kushoto, na tunapojua sehemu gani palipokuwa pabovu ili tuweze kupaboresha na furaha yetu endelee ya kila siku.
Kuna taarifa kwamba huenda Fiston Mayele asiwe sehemu ya kikosi cha Yanga kwa msimu unaokuja. Pengine nyinyi kama mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans hampati wasiwasi na hizi taarifa, labda msimu unaokuja unaweza kuwa mgumu kwenu?
Hapana, kwa sababu mpira sasa hivi ni biashara. Kama mpira ni biashara, pia ina maana kwamba sisi tumefika uwanjani, lakini tunasononeka mpaka leo kumpoteza striker wetu Mayele, lakini hatuna jinsi, kwa sababu yale ni maisha na sisi tunamtakia kila la heri huko anapokwenda.
Watani zenu nao wamefanya usajili, Azam wamefanya usajili. Kati ya hizo timu mbili, timu gani ambayo usajili wake unakuogopesha kuelekea msimu unaokuja?
Usajili ambao uliofanywa na Azam ambayo katika muhula huu tunaokwenda nao, nafikiri kwa mimi kama Yanga ndio inaweza tukapata changamoto, lakini sio kwa timu nyingine. Hakuna lolote kabisa.
Amerudi nani Miquissone unasema?
Miquissone huyo anaonekana maeneo ya kule, maeneo ya Msumbiji akiwa anafanya biashara ya viatu, sio Nixon yule wa kipindi kile ambacho waliochokuwa wamemuona wao. Wao wanaishi kwa kukremu au kwa kukalili.
Kwa hiyo Miquissone ameonekana wapi?
Ameonekana yuko Msumbiji anafanya biashara ya viatu.
Wanasema mabeki watalamba sana viatu nani mchanga.
Mimi nakwambiaje? Yaani watashangaa kwanza sasa hivi Nixon ana kitambi kikubwa tu kabisa kama mjamzito.
Bosi ametweet anasema kuna mambo anamalizia, vyuma bado vinashuka. Mo Dewji.
Yaani nani?
Mo Dewji anasema kuna vyuma bado vinakuja.
Mo Dewji ni msanii, Mo Dewji msanii kama alivyokuwa usanii wake, endapo hata Simba inapokuwa nani katika mazingira fulani anajifanya kila siku anapata hasara na wana Simba wamepumbazika, kwa maana yule bosi hawataki kumgusa. Yaani ile timu anaona kama babake mzazi, lakini hamna chochote. Yani utakuja kuona miujiza muhula huu tunakuja nao.
Bwana, umeona taarifa za Kibegi lakini? Umeona taarifa za Kibegi?
Bwana hapo kidogo hapo hapo sielewi vizuri hapo.
Taarifa za jezi za watani zenu Simba umeziona?
Yaani kama unavyoona migazeti ile ya ujanja ujanja tu ya mtaani, hamna maajabu yoyote yani. Hamna maajabu yoyote Simba.
Wanasema hizi ndio jezi kali kuanzia mpira wa Tanzania umeanza, yani hakuna timu ambayo imetengeneza jezi kama hizi wao wanavyodai.
Si hatuna mambo mengi ya kuzungumza wala nini, sisi tunazungumza sisi mpira dakika 90 na matokeo utaona muhula huu hapa sasa hivi. Yaani watatukubali sana na vita bado vitaendelea pale Msimbazi. Sisi tunataka pale Msimbazi bakola ziendelee. Yaani pale ile jengo kama ikiwezekanika, kama kipindi kile cha nyuma pale uzuki hata moto tu yani.
Moto tena Msimbazi.
Moto si zamani walikuwa wameweka makuti juu kule. Kwa hiyo sisi hizi vita tunaendelea kuzifanya. Yaani pale tunataka pale yani yale maduka yani kuwe kama hapa tunapopaona yani.
Vipi baba, kwa usajili msimu huu mnapita tena pale Msimbazi au bado? Usajili ambao mmeufanya mnapita tena pale Msimbazi kwenye basi la paredi?
Yaani sisi pale ndio njia ambayo kwa sababu ni watani wetu, sisi tutapita kumuonyesha kwamba huyu Jonas Mkude anapokuwa Jangwani anakuwa katika position ipi. Kwa hiyo ina maana kwamba wao wenyewe hata washabiki wa Simba na wanachama mpaka leo hii Yaani wana ile mazingira kwa da, kwa nini Mkude kaondoka tena kaingia upande wa pili? Na Mkude anawahakikishia sasa hivi anataka kufanya kazi, ina maana kila mtu atajua kama yule pale nani pale Jangwani.
Bana wanadai mnamalizia vya mwisho mwisho vya kwao, yani wenyewe wakishavitumia basi na nyinyi mnapewa mmalizie walau.
Hakuna bwana, hakuna. Unajua hakuna mchezaji yoyote atakayeweza kuwepo hapa Tanzania bila kuchezea Yanga haoni kana kwamba katika yale malengo yake yamekamilika. Yaani mchezaji mkubwa lazima upite Yanga.
Kama hujapita
Kama hujapita wewe sio mchezaji mkubwa, hauwezi kuandika historia katika maisha yako.
kumbe ndio maana labda wanasema mnamhitaji sana Chama yule, kila siku mnamuongelea kila msimu.
Chama hata kocha wake huyu nani huyu kocha wao alimkataa Chama kwa mazingira. Mpira wa Chama ni wa slow. Umeelewa bwana? Mpira sasa hivi unaotakiwa Dar es Salaam mpira wa spidi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kumchukua mtu kama Chama, sikudanganye mtu, hayo maneno tu ya udaku. Si Chama tuna mpango naye na kwanza tumfikirii kabisa katika historia yetu sisi, katika maisha yetu.
Hamtaki hata kumuona.
Yaani sisi hatutaki kumuona Chama. Chama na mpira wake wa kurudisha nyuma, hataki kwanza kugusana na mtu yoyote. Yaani anataka mpira wa kibitozi. Sasa mpira sasa hivi wa kugongana mwilini.
Bana haina noma bana.
Haina mbaya mwanangu, kazi njema.